Mtumishi ni mtu anayetoa huduma, huduma kwa Mungu. Anafanya kazi fulani kwa ajili ya Mungu, lakini pia huyo mtumishi anafanya pia kazi hata kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya raia. Ndio maana hawa wafanyakazi wa serikalini nataka mtumishi wa serikali, mkurugenzi fulani mtumishi wa serikali, mkuu wa mkoa mtumishi, mwalimu ni mtumishi, na kadhalika na kadhalika. Je, ndugu zangu, neno hilo mtumishi kwenye Kigiriki ni diakonos. Diakonos ndo sisi tumetafsiri kama shemasi, deacon kwa Kiingereza, mtumishi. Sasa je, sisi tu watumishi jamani? Tu watumishi? Padre ni mtumishi kwa kazi zake, sister ni mtumishi kwa kazi zake, wanakwaya ni watumishi eti? Mkristo ni mtumishi, sio? Mtu wa familia ni mtumishi. Hawa hapa mbele ndio mnawaita altar boys, sio na girls. Hawa ndio mnawaita watumishi. Anakuambia tukisema watumishi nyinyi huko mnaanza kushangaa shangaa na kushangaana. Sote tu watumishi. Tu watumishi tumeumbwa ili tumtumikie Mungu, tuwatumikie na wenzetu pia. Lakini ndugu zangu, mtumishi huyu hawezi kutumikiwa bila kuandaliwa. Tutatumikia tu endapo sisi tumeandaliwa kwa kazi fulani. Haiwezekani mtu ajiite tu mtumishi halafu aseme yeye anatoa huduma fulani bila kufundishwa. Wapendwa ndugu zangu, leo ninyi kama wanavyuo, napenda kuwakumbusha kwamba ninyi ni watumishi wa sasa na watumishi wajao kwa yale mnayosomea. Ninyi wa kutoka Mkwawa ndio walimu wenyewe, si ndio? Watumishi, walimu. Wengine wako huko chuo cha Iringa, watumishi nao wanasomea walimu, wengine wanasomea mambo ya psychology, wengine mambo ya sheria. Ukija RUCU hapa ndio kozi zote zipo. Si mna vitu vingi sana. Wako wa pharmacy mpaka tunayesoma certificate yani ya ukutubi kwa librarians. Ukienda kwenye vyuo vingine huko vya kati nako Kiderumbo hapa na watu wa walimu wengine wametoka Tosamaganga huko TIAS, mambo ya afya huko. Na vyuo vingine vyote, tuna chuo kingine cha kilimo huko, nao wanasomea mambo hayo. Hivi tunajiandaa vizuri kwa ajili ya fani hizo kuja kuwa watumishi? Nyewe ndugu zangu, tunajiandaa vizuri? Hiyo kozi unayochukua unaiona kweli ni itakusaidia wewe kuwa mtumishi unayefit? Ni kweli? Sasa tunajiamini kwamba tunajiandaa kweli? Tujiamini jamani, tujiamini kwa sababu tunaweza. Wengine nakwambia wanachukua pengine hata vibomu hivyo, wanachukua sijui Honda na nini ili wakatazamia kwenye mitihani. Ni kwa sababu tu hawajiamini. Unakuta mwingine alizoea tu hivi, hajiamini. Kuna dada mmoja hivi msomi aliitwa Anita Roddick. Huyu dada katika kujiamini katika mambo yake, na anawaambia na wengine wajiamini, alisema hivi kwa Kiingereza: if you think that you are too small not to have an impact, if you think you are too small not to have an impact, try to go to bed with a mosquito in a room. Narudia, if you want, you see, or you believe that you are too small to have an impact, try to go to bed with a mosquito in a room.
Anamaanisha nini? Kwamba wewe ukiona huwezi kuleta matokeo fulani ndani ya jamii au katika maisha yako, ili kutambua kwamba wewe uko strong, nenda kwenye kitanda ukalale na nani? Na mbu katika chumba kimoja, uone mziki wake. Huyu mbu ni kadudu kadogo sana, lakini kana vitu viwili kanaweza kukuletea wewe. Cha kwanza ni ile sauti gere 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 gere, kama hujachoka sana huwezi kulala. Cha pili kana kufanya nini? Kana kung'ata, lakini ni kadogo sana, katakusumbua. Kwa hiyo anasema yeye anajiamini na sisi tunafikiri tuko wadogo sana. We are very big. We are giants. Mnaamini hilo wenzangu? Kwa hiyo kwenye hivyo vitu tunavyovisomea hivyo, tuone tunataka kuja kuwa watumishi wazuri. Mwingine anafika sehemu fulani anasema nikamuuliza mmoja, unasomea nini? Nasoma ka certificate. Sasa kama unasema ni ka certificate, umekuja kusoma kani? Sema nimekuja kusomea ni certificate. Ni hivyo kwa sababu hakuna PhD ambayo haianzi na certificate. Certificate ni msingi. Halafu baadaye utaanza kuchukua hizo diploma, Utaendelea si na masters na vinginevyo na degree zote zote. Kwa hiyo kila ngazi unayosomea ina maana yake. Hakuna wa certificate walioajiriwa hivi. Sasa kwa nini useme ka certificate? Usidharau, ni daraja nzuri, lakini usiridhike nayo, sema nataka kwenda daraja nyingine ya juu zaidi. Kuja kuwa watumishi, kujiandaa vizuri na hizo fani zetu, na hakikisha kwa kweli unapakia mambo kichwani. Ndugu yangu, pakia vitu kichwani. Wakisema mmesomea pharmacy, tujue kwamba mapharmacology hayo yanafuka tu kichwani. Kama ni mambo ya kusomea sheria, wakikuuliza mambo ya human rights, haki za binadamu, tiririka na sheria zake zile. Umesomea sio ICT eti jamani. Halafu hapa sisi RAM tu kwenye kompyuta imeyumba yumba, haisomi vizuri, huwezi hata kuiweka vizuri. Kitu gani tumesoma wewe? Huyu anaitwa mwalimu, si ndio? Amesomea ualimu, halafu anafika darasani kwa wanafunzi anaanza kufanya, anafundisha, anafanya hivi. Tayari wewe umeshashinda, unajua huu ni fulani. Wewe dada umesomea ualimu halafu unavaa kiduku mpaka hapa. Wewe ni mwalimu au malaya? Unajielewa? Vitu kama hivyo na mambo mengine lukuki ambayo sisi tunasomea na wengine tumesomea. Lazima tuoneshe kwamba tuko hivyo, tumesomea hicho kitu, tumekibobea, tunakijua na hivi tunatumikia. Na katika kutumikia huko, ndugu zangu, ndo hapo tumefundishwa hicho kitu kiko vizuri. Tunajitahidi sasa hata kwenye maadili, watu wanatuona kwamba sisi, wakishatuona tu wanajua tayari hawa ni watumishi wa Yesu, na wanatupeleka kwa Yesu kwa kuwaona tu, kwa kuwaona tu. Kuna wengine watumishi wazuri sana, ukuta dada huyu au kaka huyu anapoongea, she is or he is too selective, anachagua maneno ya kuongea. Wale tulioenda Bagamoyo, mnakumbuka jamani? Mnamkumbuka askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, askofu msaidizi Henry Mchamungu. Basi hao wanautani na Wachaga. Wachaga na Wahehe huwa hawasemi tu ndio, anasema ndio mama, ndio baba, ndio padri. Basi kuna padri mmoja anapofundisha sema, mmeelewa jamaa? Sema ndio, sema ndio nini? Paka panya. Ndio padre, ndio mama, ndio sister, ndio baba, ndio nani, mwalimu. Kwa hiyo akawa anapata shida ya kutamka neno nini, mnakumbuka nini jamani? Ukahaba. Akasema sijui nisemeje hili neno, nisemeje, lakini ninapoendelea kuongea mtanielewa tu. Wengine mili yao sijui wanajaribu kama kuifanyia biashara nani. Alikuwa very selective, alinishangaza. Kwa nakuta mtu huyu anakuwa ushuhuda kwa wengine namna anavyoongea, kwamba huyu dada Huyu kaka, huyu mama, huyu baba kwa kweli ni nani? Ni mtumishi wa Yesu, anamwakilisha Yesu na jinsi anavyoishi na anavyoongea. Sisi tunamfuata nani? Yesu. Lakini wengine nakwambia akiachama midomo tu anaanza kufuka matusi tu, watu wote wanakimbia. Ni utumishi huu? Tumie vizuri nini? Midomo yetu. Midomo yetu kwenye maadili huko. Kwa hiyo anza kuwa sisi kuendelea kuwa watumishi. Wengine ni kujitahidi kwenye kuvaa huko, yaani wanavaa wengine amevaa ni kwa sehemu fulani. Leo hii nikapata mahubiri, walikuwa wadada watatu. Dada huyu amevaa sketi na gauni refu nzuri, ila amevaa kiatu fulani kakupanda fulani. Akawa anapotembea hivi, mwenzake akasema, vipi unatafuta mchumba? Lakini wakawa wanatania, akasema anatafuta mchumba, sio amechelewa. Nikamtania hivyo, akaishia tu kucheka. Lakini nataka kusema nini? Amevaa gauni lake zuri tu mpaka kule chini vizuri, na hicho kiatu basi cha madoido kiasi fulani. Kwa hiyo hajakwaza mtu, ila amewafurahisha watu. Mmeona jamani? Mimi amenipa mahubiri pale akanisaidia pia. Nikasema safi kweli. Kaka huyu nakwambia amevaa suruali ya fashion, lakini akivaa yeye hivi naona huyu kaka yuko vizuri hadi kichwani. Huyu kimaadili yuko vizuri, anatupa sisi huduma na anatusaidia tuwe watumishi na sisi. Yeye ni mtumishi, ananisaidia na mimi nivae vizuri. Yanakuta safi. Dada huyu, kaka huyu anakuwa anajitahidi kuwa mtumishi, anapambana kwenye vimbweta kusoma. Wengine vimbweta vimeshajaa, wanakaa kwenye vinyasi fulani, kwenye kamti fulani, wanajadiliana. Ukiwaangalia unasema hawa safi. Ila hawafanyi hivyo inavyokaribia tu mitihani. Wanafanya tangu mwanzoni.